Mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Ni medali yako ya tatu kwenye msimu huu kama sio ya nne pamoja na ngao ya jamii. Nini ambacho unaweza kukizungumzia kwa msimu huu kwako wewe?
Kwa msimu huu mpaka sasa ligi imeisha, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kujivunia kwetu sisi ni umoja wetu, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi na viongozi, ndio kitu ambacho mpaka tumefikisha hapa salama salamini, tunaweza kuchukua makombe yote matatu.
Na Bakari, kuelekea mchezo huu ilikuwa na kwamba hamjapata muda wa kufanya mazoezi, mmechoka, lakini nini mlikuwa mnaongea hadi mmekuja kuchukua ubingwa siku ya leo?
Mna kwamba kuchoka tumechoka kweli, lakini tumeambiana kama wachezaji kuchoka tumechoka, lakini usiangalie mchoko wetu. Sisi tunafanya kwamba Watanzania na wananchi wale tuelewa kama tukifungwa kama tumechoka, hatuweza kuelewa. Kwa hiyo tukaambiana tukiingia hapa tutulie, tuweze kupata ushindi, basi ndio zawadi yao kubwa kwetu. Lakini mchoko tushaweka nyuma, hajafikiria kama tumechoka la nini. Sisi watu kupambana kupata kombe.
Bakari, kama kapteni wa timu, kuna wakati mlikuwa mna moment ngumu, lakini wewe unawaambia tunatakiwa tunyanyuke na kuendelea kupambana. Ni moment gani ambayo ilikuwa ngumu kwenu, wewe kama kapteni ukawaambia tunyanyuke na tuendelee kupambana?
Ligi ya msimu huu ilikuwa ni ngumu sana, lakini kipindi cha changamoto, moment ilikuwa ngumu kama ile tufunga mechi na Ihefu ambayo kwa mara kwetu kwa kwanza kwamba kufungwa ile mechi, hadi kama wachezaji tukawaambia kwamba tusifikirie tena tuliofungwa ishapita, tuangalie mechi nyingine zijazo. Kwa hiyo tulikaa kama wachezaji tukaweza kuongea kwamba iliyopita ishapita. Hichi ni kipindi ambacho kimepita, ni kigumu, tusikumbuke tena, tukisahau tuangalie mbele. Asante.
Hamna ananifuata.
Wametupiga mbili nani?
Kupeishwa medali wachezaji na viongozi wa Young Africans Sports Club imekamilika, na wa mwisho ni nahodha wa Young Africans Sports Club Bakari
Kuna mwingine ana mataji mangapi? Acha shida kwa sasa hivi. Yaani tukianza msimu tunaondoa na ngao ya jamii.
Mwamnyeto.
Sawa? Tuna ngao ya jamii. Tukianza msimu tunaanza na ngao ya jamii. Hao ndugu zao na kaka yao. Mwakani
Na sasa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tumuone Salia anakwenda kuchukua kikombe cha ubingwa wa michuano hii ya shirikisho la Azam Sports, na atakwenda kumkabidhi mgeni rasmi katika mchezo wa leo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, ambaye atakwenda kumkabidhi nahodha wa Young Africans Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto.
hao wameona leo. Hao wameona. Hawa mali yao, bodi ya ligi mali yao, pia mali yao, lakini Yanga mshikamano wake. Sisi ndio maana tuko wananchi, wingi wetu ndio silaha yetu. Unaona uwanja ulivyojazwa. Wengine kama mabaka wanatoka kadi goda. Popote tunapofunga Yanga yuko nyumbani. Wingi wetu ndio silaha yetu. Mwisho ni waombe wananchi kubwa watulie, waache nafasi viongozi, ndio yale mambo muhimu tunayotaka. Sisi tunahitaji Yanga sasa isimame kiuchumi, na ndio maana tajiri yote alokuja Yanga atakuja na mzigo mkubwa. Hawezi kwenda Yanga
Jiandae dakika 100 mechi
Mimi na lakini ujinga wa mtu kama wanakuona si lazima kusaidiana.
vinginevyo mtaumia.
Tuambie wana Yanga Yanga.
Staff technique, staff Avic, Akindiki, leadership, Mr. Ghalib, sponsor, and all the family from Mr. Ghalib, and President Engineer Hersi and CEO, Vice President Arafat, representative of Zanzibar, Zanzibar. Safi, Alhamdulillah, I'm the fans. I'm very, very happy. Today I'm very happy. Maybe before we win I'm not happy, but today I'm very happy. I don't play very good, I know, but I'm happy. Sorry.
Nadhani ni kweli ni msimu mzuri. Ni msimu ulikuwa mgumu juu kucheza kwenye nani tatu kwenye ligi, kwenye Azam Sports Federation, kwenye Confederation Cup, na tunaamini kama tulikuwa karibu sana ya kuchukua hata lile kombe la Afrika. Maybe nika experience kadogo tumekosa sana sana kwenye mchezo wa kwanza, lakini ni msimu mzuri. Shukrani sana kwa technical staff, medical staff, wachezaji, management, watumishi wa Avic kwenye kempi ya kwetu, Mr. Ghalib, sponsor wa kwetu. Nikidhani kila mtu amefanya kazi kubwa sana. Leo ni kweli hatujacheza vizuri, lakini kikubwa ilikuwa ni kufunga na kubeba kombe la leo.
Kocha, huu ni msimu bora sana kwa Yanga katika historia, kwa maana wamefika level ambao hawakuwahi kufika. Fainali ya CAF Confederation Cup ni kitu kikubwa kwa wadau wa mpira, lakini pia ni kocha amefanya kazi kubwa, yani umekuwa na nafasi nzuri sana kiasi kwamba ni kawaida kwa mtu au mchezaji au kocha akiwa na msimu mzuri kufanya hivi kuhusishwa kuondoka.